Jumatatu ya tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2017. Naitwa Harris Kapiga, karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Serikali kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imelaani kitendo cha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuvamia ofisi ya Clouds Media Group akiwa na askari wenye silaha za moto na kuunda kamati ya kuchunguza tukio hilo itakayotoa ripoti ndani ya saa 24. James Latuye ametuandalia taarifa inayosoma kwako na Sofia Kesi.
Hii ni picha ya kamera za CCTV ikimwonyesha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akiwa ameambatana na baadhi ya askari wa jeshi la polisi wenye silaha wakiingia katika kituo cha utangazaji Clouds Media Group. Kwa mujibu wa uongozi wa Clouds Media Group, uvamizi huo ulilenga kushinikiza kituo hicho kurushwa kipindi kinacholenga kumdhalilisha askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima pasipo kutoa nafasi kwa mlalamikiwa kujitetea kinyume na kanuni za tasnia ya habari. Mapema leo waziri wa habari Nape Nnauye ameambatana na watendaji wa TCRA, umoja wa wamiliki wa vyombo vya habari MOAT na wadau wa habari kulaani kitendo hicho.
Kwanza tunalaani kilichotokea kwa nguvu kubwa. Kama kilichotokea, kilichoelezwa ndicho kilichotokea, serikali kwa nguvu kubwa tunalaani jambo hili kwa sababu halifai na wala halipaswi kutokea kwenye nchi ambayo imesaini mikataba mbalimbali ya kimataifa juu ya uhuru wa vyombo vya habari, kwenye nchi ambayo katiba yake, sheria zake zinataka uhuru wa vyombo vya habari ulindwe, na kwenye nchi ambayo imekuwa na historia ya kuheshimika na kutukuka duniani ya kutoa uhuru kwa vyombo vya habari. Hichi kilichofanyika ni kunajisi uhuru wa vyombo vya habari katika nchi yetu.
Sisi tasnia ya habari tuna kilaani kwa nguvu zetu zote, na Mheshimiwa Waziri, ningesema tasnia ya habari itatumia nguvu zake zote kulinda uhuru wetu ambao umetupigania kwa muda mrefu. Pia hatutachoka, tutapigana, lakini sio kwa bunduki wala kwa mkuki wala kwa kisu, lakini kwa njia ya kiungwana.
Tayari serikali imeunda tume ya watu watano kumchunguza Makonda ndani ya saa 24 kisha wizara kuchukua hatua.
Nimeunda timu ya watu watano ambao baada ya hapa watafanya kazi kwa masaa 24. Baada ya masaa hayo 24 wataleta ripoti wizarani kunishauri waziri hatua sasa za kuchukua, kwa sababu tumepata ya upande mmoja, tunataka tupate na upande wa mkuu wa mkoa na watu wake, ili tujue kwa nini wamefanya walichokifanya, maelezo yao ni nini, kabla hatujachukua hatua.
Kamati ya Bunge ya Huduma za Jamii ni miongoni mwa wadau waliokerwa na kitendo hicho, ambapo mapema mchana wa leo kwa pamoja ikaamua kutembelea ofisi za Clouds Media kutoa pole.
Alichofanya mkuu wa mkoa kwa namna yoyote ile ni utumizi mbaya wa madaraka, ni kutumia vibaya madaraka aliyopewa. Na sisi kama kamati tunasubiri serikali imechukua, kuna utaratibu, imeunda kamati, wakishamaliza ripoti yao wataileta kwetu, tutatoa maoni yetu na sisi tutashauri baada ya kupata ripoti ya hiyo kamati.
Hichi kitendo tunakilaani wote, mimi kama waziri kivuli pia nakilaani. Na kwa kweli yani sijui hata nifanyaje, sijui yani unashindwa kuelewa hii nchi sasa hivi inakwenda wapi.
Kufuatia tukio hilo lililozua taharuki kubwa kwa wadau wa tasnia ya habari na wafanyakazi wa Clouds Media Group, uongozi wa kituo hicho kikubwa cha utangazaji nchini kimetoa tamko linaloonyesha msimamo wake.
Kama yeye ataona kwamba kweli alikosea na akatuomba radhi, kwa nini asiwe rafiki? Kwa hiyo hakuna binadamu ambaye ni msafi kwa asilimia 100, lakini inabidi akiri kwamba kitendo kilichofanyika hakikuwa kitendo sahihi. Kwa sababu na sisi tusingefika hapa kama kweli angefanya, kwa sababu ana nafasi kabisa ya kuongea na sisi moja kwa moja. Kwa hiyo kisingefanyika kitendo kile. Kwa hiyo kama ataomba radhi, hatuna sababu ya kutokuwa rafiki.
Kweli mkuu wa mkoa alikuja akiwa na maaskari takriban 6 wakiwa wamebeba silaha Wachache wakiwa wamevaa nguo za polisi, wengine wamevaa nguo za kijeshi. Hiyo ndio picha pana halisi ya jambo.
Mapema asubuhi ya leo akizungumza kwenye kipindi cha Clouds 360 cha Clouds TV, mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Ruge Mutahaba alisema, kwa mara ya kwanza Makonda anatuvunjia heshima. Sisi kama rafiki zake tulifanya naye kazi vizuri tangu akiwa mkuu wa wilaya. Sisi kama chombo cha habari lazima tujenge heshima kutoa habari zenye uwiano. Lazima tuheshimu taasisi yetu. Naomba niweke wazi, hatuwezi kumwacha mtu atupande kichwani. Hii ni dharau kwangu, nasimamia watu 200, usinidharau, alisema Ruge. Kamati iliyoundwa na Waziri Nape inatarajiwa kukamilisha kazi kesho kabla ya mchana kuwekwa wazi kwa Watanzania. Hii si mara ya kwanza kwa mkuu huyo wa mkoa kukumbwa na malalamiko ya aidha kudhalilisha wanahabari au kutoa maneno ya kashfa kwa tasnia ya habari, na mara zote amekuwa akifumbiwa macho na wanatasnia.
Kwa taarifa hiyo pia nitasoma maoni yako kupitia ukurasa wetu wa Facebook nafahamika kama Clouds News. Wakati huo huo, tukio la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuvamia ofisi za Clouds Media limeendelea kutikisa nchi, ambapo Umoja wa Vilabu vya Waandishi wa Habari Tanzania UTPC umelaani pia vikali tukio hilo. Kutoka Mwanza, Sara Onesmo yeye ameandaa taarifa ambayo inasoma kwako na Tamim Adam.
Umoja wa Vilabu vya Waandishi wa Habari Tanzania UTPC umelaani vikali kitendo cha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuvamia studio za kituo cha televisheni cha Clouds akiambatana na askari wenye silaha. Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Mwanza, rais wa Umoja wa Vilabu vya Waandishi wa Habari UTPC Deogratias Nsokolo amesema kuwa kitendo cha kuvamia kituo hicho akiwa ameambatana na askari hakikubaliki na kinafinya uhuru wa habari.
Sisi kama UTPC tunakilani kwa nguvu zetu zote kitendo cha namna hii kwa Tanzania, kwa historia tunavyoijua sote, hakijawahi kutokea, na ni mara ya kwanza kwa kiongozi kama huyu, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, kwenda na askari polisi kwenye chombo cha habari kwa nia ovu kama aliyoonyesha au kama ambayo tumeelezwa na viongozi wenyewe wa Clouds.
Abubakari Karshani ni mkurugenzi wa Umoja wa Vilabu vya Waandishi wa Habari Tanzania. Anazungumziaje swala hilo?
Kitendo hiki cha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwenda kwenye kituo cha habari na kutaka stori ya aina fulani itoke, swali la kujiuliza, je, ndio utekelezaji wa ile sheria sasa unaanza?
Wakati huo huo, mbunge wa jimbo la Bunda mjini Esther Bulaya amelaani vikali kitendo cha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuvamia studio za Clouds na kuzitaka mamlaka husika kuchukua hatua za kisheria dhidi yake. Bulaya ambaye amewahi kuwa mwandishi wa habari amesema kuwa kitendo hicho ni ishara ya matumizi mabaya ya madaraka, hivyo wanahabari wote nchini wanapaswa kuungana kukemea vitendo kama hivyo.
Na mimi ninawaambia waandishi wa habari wote tulaani kitendo hichi. Mimi nimeongea kama mwandishi wa habari, lakini nimeongea kama mbunge ambaye ninasimamia sheria na taratibu zote.
Jiwe la msingi limewekwa kwa ajili ya ujenzi wa barabara juu katika makutano ya barabara ya Morogoro, Sam Nujoma na Mandela kwenye eneo la Ubungo jijini Dar es Salaam, ambazo zimejengwa kwa mkopo wa riba nafuu kutoka Benki ya Dunia. Taarifa iliyoandaliwa na Rachel Chizoza inasomwa kwako na Jacqueline Kombe.
Hakika eneo hili litakuwa na mvuto. Ndivyo utakavyokuwa muonekano wa barabara za juu katika eneo la Ubungo jijini Dar es Salaam, ambazo ujenzi wake umekuwa ukisubiriwa kwa hamu na watumiaji wa barabara hizo ambao muda mwingi wamekuwa wakiutumia kwenye foleni. Rais Dr. John Magufuli ameweka jiwe la msingi kwenye ujenzi huo, zoezi ambalo limehudhuriwa na Rais wa Benki ya Dunia Jim Yong Kim.
Niwaombe Wizara ya Miundombinu pamoja na kandarasi kampuni ya CCC pamoja na consultant, simamieni mradi huu ukamilike haraka, kwa sababu fedha za Benki ya Dunia zipo.
We believe in you, and the development of Tanzania, the reaching of that goal by 2025 is not only important for the Tanzanian people. It's important for everyone in Africa.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa na kaimu mtendaji mkuu wa wakala wa barabara nchini TANROADS Crispinius Ako nao wakazungumzia ujenzi huo.
Wizara yangu kupitia TANROADS tutasimamia vyema mkandarasi huyu ili kuhakikisha kwamba anajenga barabara za juu kwa viwango Kama vilivyoelekezwa kwenye mkataba.
Itakuwa na umbali wa kilomita 1. Magari yatakayopita katika barabara hizi hayatakutana na magari mengine, kwa hiyo hayatasimama kwenye njia panda hii.
Ujenzi huo utakaogharimu bilioni 188.71 utadumu kwa miezi 30.
Waliokuwa wahanga wa mafuriko jiji la Dar es Salaam na baadaye kuhamishiwa katika eneo la Mabwepande wameiomba serikali kutekeleza agizo kwa aliyekuwa rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete na kuwapatia hati miliki ya viwanja walivyopewa ili tu waweze kuviendeleza. Pasco Masawe ameandaa taarifa ambayo inasomwa kwako kutoka hapa studio.
Ni miaka 4 imepita tangu waliokuwa wahanga mafuriko na baadaye kuhamishwa katika eneo la Mabwepande wakabidhiwa viwanja na serikali ya awamu ya 4 baada ya kuhamishwa kutoka mabondeni kutokana na mafuriko hayo. Lakini licha ya muda huo kupita, wahanga hao wanadai kutokabidhiwa hati miliki ya viwanja hivyo, jambo linalopelekea baadhi yao kuuza na kushindwa kuviendeleza kwa kuhofia kunyang'anywa.
Mpaka leo sisi hatujapewa hati, na hati ukienda kuifuatilia unatoa hela na hela yenyewe hapo bado tu unazungushwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunakaa tujiamini kama hivi kwa kweli hivi viwanja ni vyetu, kwa sababu hatujapata hati. Tuna hakika kwamba muda wote tunaweza tukaja tukanyang'anywa hivi viwanja.
Serikali tunaiambia kuhusu swala la hati, watupe hati zetu walivyotuahidia Rais Kikwete kwamba tutapewa hati miliki ili tusije tukasumbuliwa katika viwanja hivi.
Justin Chihanga ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mji Mpya kata ya Mabwepande, anaeleza hatua mbalimbali alizozichukua kuhakikisha hati miliki za wakazi hao zinapatikana.
Nimefuatilia sana hizo hati, si chini ya tripu 68 hizo kwenda pale, lakini hati ambayo nimefanikiwa ni hati 26 sawa, na hati 21 ni zile ambazo zilitolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 4. Sasa ukijumlisha na hizi 26 ndio ikaitimia idadi ya hati 47.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti huyo ameiomba serikali kutoa vibali kwa vyombo vya usafiri kufanya safari za Mabwepande, kwani wakazi wa eneo hilo wanatumia gharama kubwa kutokana na uhaba wa usafiri uliopo hivi sasa.
Wananchi wa mji huu wanatumia shilingi 2000 mpaka shilingi 3000 kama nauli, kwa sababu usafiri wetu mkubwa ni bodaboda. Inatuumiza sana.
Hii ni Clouds Habari 20 Machi mwaka 2017. Naitwa Harris, na kama ilivyo kawaida, mwewe jicho lake huwa halifumbi siku zote, na leo ameona kitu. Ameona kitu gani? Ni kukaribishe uambatane na jicho la mwewe. Karibu.
TANESCO tokeni ofisini, ndiyo tokeni haraka mno, ili mupite mitaani muzitazame nguzo zenu, maana tayari upo mchezo mbaya unaanza kufanyika huko. Hebu angalieni juu ya nguzo hii, mumeona eh? Hatari inakuja hiyo. Yaani jamaa ametoka na dishi lake la televisheni huko moja kwa moja mpaka juu ya nguzo yenu, na tayari ameshaweka dishi lake. Hatari kubwa hiyo. Ona dishi juu ya nguzo hiyo, lioneni limetulia hapo. Ndugu zangu, kama jambo hili mutaliachia liendelee kama hivi, basi mujue kuwa mnakaribisha hatari, sababu juu kidogo tu ya nguzo hii zipo waya za umeme ambazo ni hatari, na sijui tabia hii imeanza lini hasa. Wahusika mwewe amewaonyesha hili ili mulikemee haraka iwezekanavyo, lakini kama mutaona ni sawa, basi mwewe yeye amewaonyesha tu. Kazi ya mwewe ni kuonyesha, lakini kama wahusika mukiona kuwa hakuna shida juu ya hili, basi yeye anaruka zake mwewe huyo.
Hilo ndilo jicho la mwewe. Asante sana kwa Halotel. Lakini punde mimi na wewe tutakuwa sote katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.